How you doing? How you doing?
Oh, bi mzuri.
I'm single. I'm single and free.
Upo single?
And available. Of course.
Upo single?
Of course.
Okay jamani, jimbo lipo wazi.
Single and free.
Jimbo liko wazi.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Bobezi TV? Hope uko poa kabisa na unaendelea fresh kabisa. Mimi naitwa Genevieve Viva, karibu niweze kukupatia yale ma infotainment yote yaliyo trend kunako social media, kule Snapchat, lakini pia TikTok, alikadhalika upande wa Instagram. Sehemu zote unaweza kuyapata matukio hayo hapa hapa ndani ya Bobezi TV. And of course kwa siku hii ya leo kumekuwa kuna taarifa ambayo kwa wapenzi wa burudani ama wapenzi wa huba ama penzi la Whozu Chibaba pamoja na penzi la Chimama, itakuwa ni taarifa moja ya kusikitisha kwa sababu wawili hao wameonekana kuachana, na miongoni mwa watu ambao wametangaza kuachana ni pamoja na Wema Sepetu yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Asubuhi ya leo aliweza kushare na sisi ujumbe mmoja hivi akiposti picha ya mpenzi wake Chibaba, aliyekuwa mpenzi wake Chibaba, kisha akaandika nimetua mzigo mzito sana alhamdulillah. Lakini mara baada ya hapo ya kuweza kuandika ujumbe huo na kuwafanya mashabiki zake wawe njia panda kwa kutokuelewa, je, ni kweli ameachana naye ama ni kitu ambacho ameamua yeye kukiexpress kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mpenzi wake. Sasa mara baada ya comment kuwa nyingi kwamba wawili hao wameachana, hivi na hivi na hivi, hawapo tena kwenye mahusiano, and of course tumetoka kuwaona tu juzi wakiwa pamoja, lakini kwenye masuala mazima ya mapenzi, kuwa pamoja juzi, mnaweza mkawa pamoja juzi lakini ikafika hata leo asubuhi watu wakaweza kuachana. So mara baada ya hiyo posti ya Wema Sepetu ikawa inaonekana kusambaa hii video clip ambayo nimekuwekea hapo, inamuonesha Wema Sepetu akiwa na rafiki yake akitangaza hadharani kwamba kwa sasa hivi yupo single na yuko free, na anasema kwamba sasa hivi jimbo lipo wazi, kwa maana ya kwamba Wema Sepetu ametangaza rasmi kuweza kuachana na Chibaba wake ambaye tunamfahamu kwa jina la Whozu, ambaye wamekuwepo kwenye mahusiano muda mrefu kidogo na tumekuwa tukiwatambua hivyo kama wapenzi. So wale ambao walikuwa wanajiuliza kuhusiana na swala hilo, tayari Wema Sepetu ameshali clear ama amesha clear the air kwamba tayari kwa sasa hayupo kwenye mahusiano tena na Whozu na sasa hivi yupo single na yupo free and she's ready to mingle, kwa maana ya kwamba jimbo lipo wazi. Wapo walionyesha kufurahishwa na taarifa hizo za Wema Sepetu kuweza kuachana na Whozu, lakini wapo walioonyeshwa kutofurahishwa na taarifa hizo za Whozu kuweza kuachana na Wema ama Wema kuweza kuachana na Wema na Whozu. Na of course nikipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Wema bado amemfollow Whozu, lakini pia Whozu bado amemfollow Wema. Kwa hiyo tuendelee kusubiri taarifa rasmi za wenyewe wao wawili kwamba tayari ni rasmi wameweza kuachana, kwa sababu tunajua mapenzi hapa Bongo watu wakiachana tu kidogo wana unfollowiana, kwa maana ya kwamba kila mtu anaweza akamuunfollow mwenzake, lakini kwenye hili bado wawili hawa bado kila mmoja amemfollow mwenzake kwenye upande wa Instagram na bado maisha mengine yanaendelea kadhalika. Whozu bado hajasema chochote kuhusiana na yeye kuweza kuachana na Wema, licha ya kuwa Wema ametangaza mwenyewe kwamba ameachana rasmi na mpenzi wake na sasa hivi yupo single kama ambavyo nimekwambia na yupo free, kwa maana ya kwamba jimbo lipo wazi. Mimi naitwa Genevieve Viva, endelea kutufuatilia Bobezi TV kwa sababu tunahakikisha tunakuletea kila infotainment ambayo imetrend kunako social media hapa hapa ndani ya Bobezi TV. Kila update ambayo imetokea basi utaipata hapa hapa ndani ya Bobezi TV. Hapa YouTube tunapatikana kwa jina moja tu la Bobezi TV, lakini pia unaweza kutafuta kule Instagram ukatupata kwa jina moja la Bobezi TV, lakini kule TikTok tunapatikana kwa jina pia la Wabobezi TV. Cha msingi ni wewe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa ambazo zinakuwa zina trend kwenye masuala mazima ya burudani, masuala mazima ya biashara, lakini pia masuala mazima ya siasa pamoja na michezo utayapata.